Uamuzi wa hapo jana usiku wa majaji watano walioharamisha mchakato kufanyia katiba mabadiliko kupitia BBI bila shaka sasa huenda ukamuanika rais hadharani na mahakamani iwapo mahakama za rufaa na ile ya upeo wa juu hazitabatilisha uamuzi huo. Dancan Khaemba anashuka na hoja.
Ni maamuzi ya usiku ambao huenda yalimkosesha usingizi Rais Uhuru Kenyatta kutokana na uzito wake, kwani sasa huenda akajipata mashakani.
A declaration is hereby made that Mr. Uhuru Muigai Kenyatta has contravened Chapter 6 of the Constitution and specifically Article 73, Sub-Article 1, Sub-Sub-Article A, Sub-Sub-Sub-Article 1, by initiating and promoting a constitutional change process contrary to the provisions of the Constitution on amendment of the Constitution.
Kombora la pili dhidi ya rais likiwa
A declaration is hereby made that civil court proceedings can be instituted against the president or a person performing the functions of the office of the president during their tenure of office in respect of anything done or not done contrary to the Constitution.
maamuzi hayo yakiwa sababu tosha kwa Mkenya yoyote kushinikiza bunge limbandue rais kutoka afisini kwa msingi wa kwenda kinyume na kiapo alichokula.
That I will obey, preserve, and protect,
And defend this Constitution of Kenya as by law established.
and defend this Constitution of Kenya as by law established.
Dancan Khaemba, KTN News.
Mahakama Kuu iliharamisha